Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Moscow imekosoa vikali vikwazo vilivyotolewa kwake kutoka Marekani kufuatia madai ya kumpa sumu aliyekuwa jasusi wa Kirusi hapa England. Uwekezaji mkubwa wa ndege wagawa hisia za Watanzania, huku baadhi wakiona fahari na wengine wakihofia uimara wake wa ushindani katika soko la usafiri wa anga.
Ukiangalia hapo kuna punguzo tofauti kubwa tu. Na tunategemea zaidi kushuka kwa bei kwa ndege nyingine iwapo Air Tanzania wataongeza ruti zao.
Mzozo wa tokota nchini Senegal kutokana na mpango wa kuchimba mgodi wa thamani ambao wapingaji wasema utaharibu mazingira.
Na michezoni asimamaye ategwa. Dirisha la usajili la wachezaji umefungwa na Chelsea wamekuwa wakijigamba kwa kumsajili mlinda lango ghali zaidi duniani kwa pauni milioni 71.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Shambulio katikati mwa Uingereza linaendelea kutibua uhusiano wa kimataifa. Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya Urusi kwa sababu inaamini ilihusika na ilitumia sumu ya neva Novichok kujaribu kumuua jasusi mmoja wa zamani wa Urusi Sergei Skripal na binti yake Yulia katika mji wa Salisbury, Uingereza. Hapo Uingereza inasema hakuna ushahidi wowote isipokuwa Marekani imeamua kuonyesha umoja na Uingereza na hivyo inaanzisha vikwazo dhidi ya Urusi baada ya wanabalozi wa Urusi kufukuzwa Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Urusi Maria Zakharova alijibu haraka. Alisema hatua hiyo ya Marekani haistahiki, ni kisingizio tu.
И в этой связи
Kisingizio safari hii ni akina Skripal. Viongozi wa nchi yetu wanasingiziwa kutumia sumu ya neva Novichok dhidi yao. Ingawa lazima niseme, Uingereza haikutoa ushahidi wowote kuthibitisha kuwa Urusi ilihusika. Hakuna ushahidi wowote isipokuwa Marekani imeamua kuonyesha umoja na Uingereza. Na hivyo inaanzisha vikwazo dhidi ya Urusi. Urusi haitozuiwa zana za teknolojia muhimu. Wamekusudia kufanya chagizo zaidi. Marekani inazidi kuharibu uhusiano wetu, ingawa karibu tumejaribu kuimarisha maingiliano. Marekani inajaribu kuipa Urusi sura na jina baya.
контроля держим ситуацию вокруг.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Urusi Maria Zakharova hakueleza Urusi inapanga kuchukua hatua gani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la misaada la Oxfam limesema mlipuko mpya wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huenda ukawa changamoto kubwa mno. Kumekuwa na taarifa za maambukizi mapya kadhaa katika majimbo yaliyoathiriwa na mapigano na vurugu. Mkurugenzi wa Oxfam amesema ghasia Kivu ya Kaskazini na Ituri inasababisha watu kukimbia na kuwa vigumu kufuatilia waathirika. Watu kadhaa wameuawa na wengine kujeruhiwa katika mashambulio yaliyolenga basi la shule katika eneo linalodhibitiwa na waasi kaskazini mwa Yemen. Habari zinasema basi hilo lililengwa na ushirika unaoongozwa na Saudi Arabia dhidi ya waasi wa Houthi. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema watoto 29 wameuawa. Maafisa wa afya wa Gaza wamesema watu 18 wamejeruhiwa katika shambulio la anga la Israel kwenye jengo moja la ghorofa. Israel haijasema lolote. Haya yamekuja baada ya mtafaruku kuzuka tena Gaza. Israel iliendesha mashambulio ya anga usiku ikisema inalipiza kisasi cha mashambulio kutoka Gaza. Wapalestina watatu wameuawa na Waisrael kadhaa kujeruhiwa. Tanzania kama ilivyo kwa nchi zingine kama Zambia, Zimbabwe, Nigeria na Uganda imeamka na kutaka kufufua shirika lake la ndege kama ijulikanavyo Air Tanzania. Hadi sasa serikali hiyo imeshanunua ndege 4 ambazo zinafanya safari ndani ya nchi pamoja na visiwa vya Komoro. Uwekezaji mkubwa umekwisha fanywa hadi hivi sasa katika kufanikisha kufufua huko. Lakini moja ya maswali yanayoulizwa ni kwamba ni ushindani gani wa kibiashara ambayo Air Tanzania itakabiliana nayo. Mwandishi wetu Sammy Awami kutoka Dar es Salaam ametuandalia taarifa hii.
Uzinduzi wa mwanzo mpya. Aina hii ya ndege ni ya kwanza kabisa Tanzania kuwa nayo na inaongeza idadi ya ndege zake kufikia 4. Ni sehemu ya mkakati wa serikali kufufua shirika la ndege la Tanzania na kupanua safari zake za kikanda na za kimataifa.
Ilikuwa sababu ya kujenga heshima na kulinda hadhi ya taifa letu. Tumefufua ATCL ili kuimarisha na kuboresha huduma za usafiri wa anga nchini.
Na kufikia malengo hayo, serikali imetenga mtaji wa dola milioni 500. Ujio wa ndege hii ni wa muhimu sana kwa shirika la ndege la Tanzania katika wakati ambapo linajiandaa kuingia katika ushindani wa kibiashara wa usafiri huu wa anga Afrika Mashariki. Na hapo mashirika makubwa na ya muda mrefu kama lile la Kenya, Rwanda na Ethiopia yanajiandaa kwa ushindani kabambe. Lakini mashirika ya ndani kama Precision Air ambalo limekuwepo sokoni kwa zaidi ya miongo miwili linasema barabara ya mafanikio katika biashara hii si tambalale tu.
Kama vile nilivyosema, ukosefu wa sekta hii ya usafiri wa ndege ni sekta ambao pato lenyewe linakuwa dogo sana. Kwa shauri utoe tu pengine hisabu ya mafuta, utoe hisabu ya vitu vingine kama wafanyakazi, utoe hisabu ya bei tunazochajiwa ukiwa unakwenda kwenye hizi airport tunazo operate, utakuta kwamba lile pato lenyewe linakuwa dogo sana.
Air Tanzania inatarajia kuanza safari za kikanda mwezi Agosti na zile za kimataifa mwezi Septemba. Wakosoaji wanasema shirika halikupaswa kukimbilia masafa marefu kabla ya kujijenga kwa kuweka vituo ambavyo vitasaidia Air Tanzania kukusanya wasafiri wengi kutoka sehemu mbalimbali ambao watakuwa wakielekea masafa marefu. Hata hivyo, uwepo wa muda mfupi tu wa Air Tanzania umeanza kuonekana hasa katika soko la ndani la usafiri wa anga.
Kwa mfano ruti ya Dodoma, charters walikuwa wanachaji kuanzia dola 450, lakini ya Tanzania wanachaji 130. Ukiangalia hapo kuna punguzo tofauti kubwa tu. Na tunategemea zaidi kushuka kwa bei kwa ndege nyingine iwapo Air Tanzania wataongeza ruti zao.
Ni kweli kwamba uchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki unakuwa kwa kasi, lakini wataalamu wa usafiri wa anga na wachumi kwa ujumla wanasema hakuna uthibitisho wa wazi kwamba ongezeko la kundi la watu wenye kipato cha kati linaweza kutengeneza kundi la wateja wa kudumu wa usafiri huu wa anga. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Na sasa basi tunaye mchambuzi wetu kutoka jijini Dar es Salaam, Abdul Qadir Luta Muhammad. Karibu sana Abdul Qadir. Rais Magufuli wa Tanzania amesema shirika limefufuliwa ili kujenga heshima na kulinda hadhi ya taifa. Ndivyo ilivyokuwa shirika lilipoanzishwa mara kwanza. Kuna tofauti gani safari hii?
Kwa sasa hivi nadhani kuna utofauti mkubwa sana. Ya kwanza, mwaka 2015 Rais Kikwete wakati ule aliteua kikosi kazi kutafuta njia namna ya kuimarisha shirikisha au usafiri wa anga kwa ujumla. Alafu la pili, katika ilani ya uchaguzi wa CCM uliweka umaalumu wa kuimarisha usafiri wa anga na hasa hasa kuimarisha Air Tanzania.
Naam,
Na la tatu ambalo naona ndio
lakini tukija kwa hayo uliyotaja, gharama za kumiliki, maanake nadhani wengi wasiwasi wao ni gharama za kumiliki na kumudu ndege ni kubwa mno. Unahisi serikali itaweza kumudu?
sasa hivi anayesimamia ilani ya chama ni Rais Magufuli, na kama unajua Rais Magufuli akidhamiria kitu hakuna kurudi nyuma.
So mbali na kwamba nani amesimamia, lakini serikali itaweza kumudu?
Nadhani mimi naunga mkono
Kwa mtu ambaye kama wewe mzoefu ambaye uliwahi kufanya kwenye shirika la ndege, unadhani ataweza kumudu hilo?
serikali itamudu. Mimi nadhani anaweza kumudu, maanake hii sio mara ya kwanza. Kulikuwa na East African Airways ilikuwa hapa Tanzania inakwenda karibu miji 13. Wewe wadhani wa Tanzania ndio walikuwa wanaifidia? Serikali za East Africa zilikuwa zinafidia, lakini kulikuwa na maana yake.
Na ni vizuri umetaja hivyo, lakini si ikaja ikafa, sio?
East African Airways haikufa kwa shauri kulikuwa hakuna hela, ilikufa kwa mambo ya kisiasa tu.
Naam, tukiangalia eneo la Afrika Mashariki na Kati, tayari karibia kila nchi ina huduma zake za usafiri wa ndege ambazo huenda zinatumia safari hizo hizo ambazo Air Tanzania itapita. Hapo sikutakuwa na kushindana katika kunyang'anyana wateja.
Katika biashara mtu asiogope ushindani. Ushindani huo ni lazima. Biashara ambayo haina ushindani haiwezi kushamiri.
Naam, na wakosoaji baadhi wanasema ingekuwa busara kwa serikali kuzipa kipaumbele labda sekta fulani ambazo zingesaidia zaidi kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya uchumi na si labda ndege. Sijui hiyo unaizungumziaje?
Mimi najua katika industries ambazo zina grow very fast ni utalii, na hakuna nchi ambayo inaweza kuongeza utalii bila kuwa na usafiri wake wa anga. Tuangalie South Africa ndio inaongoza, Kenya inaongoza, wana mashirika yao, na sio kwamba lazima yawe yanatengeneza pesa. Watu wanakosea wakianza kuhesabu kwamba ndege zenyewe zitaleta pesa. Usafiri wa anga unapaswa kuhesabiwa kwa ujumla, nchi inapata faida gani?
Naam, naam.
Nilishawahi kumwambia Rais Kikwete, ndio.
Shukran, shukran sana. Huyo ni Abdul Kadir Luta Muhammad akituchambulia masuala hayo ya usafiri wa anga. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Urusi imetupilia mbali vikwazo vipya vya Marekani na kusema hatua hiyo haikubaliki na si halali chini ya sheria za kimataifa. Tanzania imerejea tena katika kuwekeza kwenye usafiri wa anga. Tayari nchi hiyo imenunua ndege kadhaa katika kujaribu kufufua shirika lake la ndege. Mpango wa kuchimba mgodi wa thamani katika chungu cha mchanga ulioko pwani ya Afrika Magharibi unaotekelezwa na kampuni yenye asili ya China na Australia umesababisha mvutano kusini mwa Senegal. Wanaopinga mradi huo wanasema shughuli hiyo itadhuru mazingira. Na sasa kuna madai kuwa zaidi ya hilo, uchimbaji huo huenda ukaanzisha tena vurugu katika eneo hilo. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Mawimbi ya bahari ya Atlantic yakifika ufuo wa bara la Afrika, lakini utulivu unaodhihirika ni kifumba macho. Katika maelfu ya miaka, mawimbi yameleta madini ya thamani kubwa katika ufuo huu. Kampuni moja inapanga kuanza kuchimba madini haya.
If it begins, we're going to lose our environment.
Ikiwa wataanza kukusanya madini, tutapoteza mazingira yetu.
Mangroves, where the turtles come to lay eggs.
Mikoko ambapo kasa huja kutaga mayai.
We're going to lose our rice fields.
Tutapoteza mashamba yetu ya mpunga.
We're going to lose the village because the village is going to flood.
Tutapoteza kijiji chetu kutokana na mafuriko, kwa sababu tunaishi katika eneo ambalo ni chini ya kiwango cha bahari.
Because we live in an area that is below sea level.
Madini yanayopatikana hapa ni pamoja na zircon inayotumika kuiga almasi na katika kutengeneza simu za mkononi na inahitajika sana duniani kote.
These are the zircon.
Wanaharakati wanasisitiza kuwa mchanga huu mzito huzuia bahari. Kampuni ya madini ya Astron ilipata leseni mwaka jana baada ya kuahidi kuwa itahakikisha chungu ya mchanga itabaki imara. Bado kuna pingamizi Niafrang, kwani vita dhidi ya mradi huu viko katika mwaka wa 6 sasa. Wataalam wa kisheria wanataka kutoa msaada kwa jamii. Wanaamini kwamba kuna uwezekano wa kupinga mradi huu mahakamani na pia kuna ukosefu wa ufahamu wa kiwango cha upinzani dhidi ya kuchimba migodi katika chungu ya mchanga. Waasi wa Casamance wanataka udhibiti wa ardhi na rasilimali, na japo mazungumzo ya amani yanaendelea, watu wanahofia kuzuka kwa mapigano zaidi. BBC imepata ruhusa nadra ya kuzungumza na kiongozi wao anayeonyesha gari la jeshi la Senegal waliloteka.
Ça, c'est le butin, ça.
Hii ni sehemu ya mali tuliyopora. Tulipora magari kutoka jeshi la Senegal tulipokabiliana. Sio hii pekee, kuna mali nyingine nyingi.
Anaonya kuwepo kwa matokeo mabaya ikiwa madini yataendelea kuchimbwa.
Ça représente donc une déclaration de guerre.
Ni sawa na kutoa tamko la kivita. Tumekubaliana mara kwa mara na Senegal kuwa hakuna kitu kitakachoguswa hadi mgogoro utakapotatuliwa. Uhuru kwanza, kisha mambo mengine yatafuata.
L'indépendance d'abord, le reste après.
Tuliwasilisha tishio hilo la kiongozi wa waasi kwa Wizara ya Madini.
We are not going to go for mining because you want to create instability.
Huendi kuchimba migodi kwa sababu unataka kuvuruga amani wala kwa kuwa unataka kuleta hatari, bali kwa sababu unazingatia tu rasilimali katika eneo hilo.
Not going to go for mining because we mining because you think that taking into account the resource into that area, we can develop the area, develop the country.
Tunaweza kuendeleza eneo hilo na nchi nzima, lakini na huu ndio mtazamo wa serikali ya Senegal.
Of the government of Senegal.
Meneja mkuu wa Astron Tim Chase aliiambia BBC kupitia barua pepe kuwa kampuni hiyo inataka kuisaidia jamii.
All regulations to ensure coexistence and to use very low impact mining processes.
Tumeahidi kufuata sera zote za udhibiti ili kuhakikisha uwiano na kutumia michakato ya madini ya kiwango cha chini sana.
Salif Sadio's opposition is old news.
Upinzani wa Salif Sadio sio jambo geni.
The local MFDC are in fact in favor. The project is not interested in responding to a select few with alternate single-minded interests.
MFDC wanakubaliana nasi. Mradi huu hauna nia ya kukabiliana na watu wachache wanaoangazia maslahi mengine ya kibinafsi.
The project will create at least 100 jobs. It will drill wells, support fresh produce initiatives, and potentially industries.
Mradi utatoa ajira kwa watu 100. Utachimba visima, kusaidia mipango ya kuzalisha mazao na hata sekta inayofaa.
Lakini hapa Niafrang, jamii bado haiamini faida za mradi huu uliofanyiwa makubaliano mbali na hapa. Beryl Ombani, BBC.
Bunge la Argentina limepiga kura ya kutohalalisha utoaji mimba katika wiki ya 14 ya ujauzito. Kura hiyo ilipigwa baada ya kujadiliwa kwa muda wa saa 17, lakini hatimaye wabunge 38 walipinga mswada huo huku 31 wakiunga mkono. Kura hiyo ilikuwa ikisubiriwa kwa makini sana Amerika ya Kusini, eneo ambalo linajulikana sana kwa vikwazo vyake juu ya haki ya uzazi. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa upande mmoja bunge linasherehekea, kwa upande wa pili huzuni imetanda. Na baada ya kupigwa kura, pia kulikuwa na hasira wakati pande mbili zilipokabiliana. Kama vile ilivyokuwa mwezi wa Juni wakati bunge la chini lilipokaribia kupiga kura ya kuunga mkono mswada wa utoaji mimba, kulikuwa na kikao cha muda mrefu.
Sheria hii hailazimishi wala haipendekezi mtu yoyote kutoa mimba. Kitu pekee inachofanya ni kutetea haki ya kuchagua. Ikiwa hakuna sheria, basi itakuwa tunachangia kufanya mambo kwa njia ya siri.
Tofauti na bunge dogo, wakati huu kulikuwa na upinzani mkubwa upande wa kimuhafidhin. Makundi ya kidini waliimarisha kampeni zao na kuhakikisha kwamba muswada huu hautokuwa sheria.
Tunataka kuiambia dunia kwamba Argentina haipendelei utoaji mimba. Argentina haitaki utoaji mimba nchini kwa sababu husababisha uharibifu wa maisha na siyo suluhisho kwa wanawake hawa wanaohitaji msaada.
Wakati wanasiasa wakijadiliana, wafanya kampeni waliendelea kupaza sauti zao, wakipiga kelele tu wakati mjadala ukiendelea bungeni, kuhakikisha kuwa wanasikika hasa. Licha ya hali ya hewa kuwa mbaya, watu hawakusita kujitokeza barabarani. Waliovaa vitambaa vya kijani walitaka bunge liweke historia. Waliovaa buluu wanahakikisha kuwa hilo halitotokea.
Waargentina wengi wanataka kuendeleza uhai wa mtu na wanataka mama kuwa na chaguo jingine.
Waliotaka utoaji mimba uhalalishwe walikata tamaa mapema hata kabla ya wabunge kupiga kura.
Tutaendelea kujitokeza mabarabarani na kuendelea kupigania haki za wanawake. Tumeanza mapambano yetu na hatutasita hadi pale tutakapopata ushindi.
Wengi wanakubaliana kuwa huu ni mjadala ambao utarejea tena katika bunge la Argentina. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dai.
Asante Zuhra. Hatimaye dirisha la usajili wa wachezaji katika ligi kuu ya England limefungwa na hivyo fursa ya kuwanunua au kuwauza wachezaji ndio basi sasa. Ligi yenyewe inaanza hapo kesho Ijumaa. Katika au kitita kikubwa kilitolewa hapo jana ambapo Chelsea walimnyakua kipa Kepa kutoka Atletico Bilbao kwa pauni milioni 71 na kuwa kipa anayelipwa juu zaidi duniani. Kijana huyo wa miaka 23 amesaini mkataba wa miaka 7 na Blues ambapo rusha ndani marupurupu mengine hapa na pale, mkataba wake utafikia pauni milioni 80. Yeye kikubwa anasema kwamba anatazamia miaka ya kufana zaidi katika klabu hiyo.
Bueno, estoy muy contento de
Hii ni changamoto mpya kwangu katika taaluma yangu ya soka. Nadhani pia ni kupiga hatua mbele. Suala la bei ni pesa tu hizo. Mimi sikuhusika katika kuamua bei. Naahidi sitobadilika na nitajitahidi sana. Hilo ndilo muhimu zaidi kwangu kuliko pesa.
Inaonekana ilikuwa makipa ndio wanapigwa bei mnadani zaidi, kwani Thibaut Courtois ndiye amehamia Real Madrid kwa mkataba wa miaka 6 baada ya kukaa naye pia miaka 7 katika klabu hiyo ya England Chelsea. Raia huyo wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 26 alikamilisha uhamisho wake Uhispania punde tu baada ya Chelsea kutangaza kumsaini mshambuliaji wa kiungo cha kati Mateo Kovacic kwa mkopo. Real walichapisha video ya Courtois akisaini mkataba wake pamoja na rais wa klabu hiyo Florentino Perez. Courtois anasema kuwa yeye leo ametimiza ndoto yake. Real hawajatangazwa wamelipia pesa ngapi kumwahi Courtois ambaye alikuwa amesalia na mwaka mmoja katika mkataba wake.
Mwafrika kutoka Ghana Jordan Ayew anajiunga na Crystal Palace kwa mkopo baada ya kukataa kufanya mazoezi na klabu yake Swansea hapo awali. Everton wamefikia makubaliano na Barcelona kumsajili beki Yerry Mina kwa pauni milioni 27 huku akimchukua mchezaji mwenzake katika timu hiyo Andre Gomes kwa mkopo. Toffees hao pia wamemsaini winga wa Shakhtar Donetsk Bernard kwa mkataba wa kudumu. Leicester amethibitisha kumsaini beki Salazar Zununu kutoka Freiburg, anakuwa beki wa pili kuingia huko leo tu, na kumbuka hakuna beki aliondoka. Na Mjerumani Helman Julian ameshinda mzunguko wa tano wa mashindano ya mbio za baiskeli ya Tour du Rwanda. Hata hivyo, Samuel Mugisha kutoka Rwanda bado anaendelea kuvaa jezi ya manjano. Mbio hizo za kilomita 95 zilikuwa katika eneo la milima mingi zaidi na kuchangamsha sana. Kijana huyo kutoka timu ya Embrace the World ya Ujerumani ametumia muda wa saa 2 dakika 27 na sekunde 34 na kuacha nyuma waliomfuata kwa sekunde 2 tu. Ni mzunguko wake wa pili alioshinda katika mashindano haya kufuatia ushindi aliopata wa mzunguko wa kwanza. Ushindi huo umefanya timu ya Embrace the World ya Ujerumani kushinda mizunguko mitatu kati ya tano. Hatari ya wachezaji soka wa kulipwa kufariki kutokana na mshtuko wa moyo ni zaidi kuliko ilivyodhaniwa. Utafiti wa kwanza wa kina uliofanyiwa wachezaji wa England umethibitisha umuhimu wa kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara wachezaji hao kufuatia maradhi yaliyojificha. Utafiti huo umehusisha zaidi ya wachezaji 11,000 katika muda wa miaka 10, ambapo katika muda huo 8 walifariki wakati wa mazoezi. Alex Mureithi anaripoti.
Ben Daniels akiwa na miaka 15 alichezea klabu ya vijana mtaani, lakini mara ghafla alianguka na kufariki wakati wa mazoezi kutokana na ugonjwa wa moyo ambao haukugunduliwa.
The awareness that you can
Baba yake Paul anasema kuwa vijana wote michezoni wafanyiwe uchunguzi wa moyo.
coming out this is happening. Every young person should have that.
Kila kijana anatakiwa kupata fursa hiyo.
My son.
Mwanangu hakupata fursa hiyo. Beni alikuwa kijana mcheshi sana, alipenda sana michezo. Alihisi anajifahamu vyema katika michezo. Michezo kweli ni mizuri, na ukiwa na matatizo ya moyo ambayo haijulikani, basi michezo pia itakusaidia kugundua.
Vijana wanaocheza soka ya kulipwa kama vile Kian wanafanyiwa uchunguzi kamili wa moyo kabla hawajasajiliwa katika klabu. Kisha wanaendelea kufanyiwa uchunguzi mara kwa mara. Kabla ya kujiunga na Crystal Palace alifanyiwa uchunguzi wa ECG kama huu ambao ulimwonyesha kuwa mzima kabisa. Watafiti wanasema kuwa uchunguzi wa afya ya moyo mara kwa mara huenda ukasaidia kuzuia vifo vya ghafla, japo pia kuna wachache wachezaji waliofanyiwa uchunguzi lakini walifariki baadaye. Alex Mureithi, BBC.
Ni hayo kutoka kwangu, kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu ni kuhusiana na ile taarifa ya ndege Tanzania. Tunaanza naye Aden Mwalongo wa Mbeya kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema ndege za Tanzania zitakosa wateja kwani wananchi walio wengi hawana uwezo wa kusafiri kwa ndege. Mwangasi Emmanuel Morogoro anasema ni hatua mafanikio, ina gharama kubwa na changamoto za ushindani ni nyingi sana, lakini tutavuka, maana hizi ndege za kimataifa. Na Deogratias Theotim Mosha anasema wangenunua mabasi wangepata biashara, lakini ndege wamekosea. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Itabidi tukomee hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.